Kwa niaba ya chama changu cha ANC, Amani National Congress, ambacho kinaongozwa na Musalia Mudavadi, tumekuja tu hapa kwa heshima. Tafadhali mtuombee, mupatie Mheshimiwa Musalia Mudavadi baraka, mumpatie nguvu, ndio ikifika 2022 hata yeye anatamani aongoze taifa hili. Mtamuombea kweli? Na mnajua Mheshimiwa Musalia Mudavadi yeye amekuwa mheshimiwa kiongozi ambaye yeye sio kiongozi wa matusi, yeye sio kiongozi wa kujigamba. Mmeona hata juzi Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Gideon Moi walishikana wakasema, sisi tunaanzisha alliance mpya inaitwa One Kenya Alliance, ile ambayo itaweka Wakenya wote pamoja. Hatubagui kabila, hatusemi wewe ni Mijikenda ama wewe ni Mluya ama wewe ni Mjaluo. Hapana, tunaweka Wakenya wote pamoja. So mimi ningependa tu kuwaomba tafadhali muombee hiyo alliance, na nimeona watu wengi wakianza kuitukana, wengine wanasema ati oh, hao ni Cerelac babies, ati oh, unajua farasi ni mbili au ni punda. Na mimi nimesikia leo hapa pastor akisema punda hiyo ndio iliingiza Yesu kule Jerusalemu, si ndio? Sasa sisi kama One Kenya Alliance tunakubali, ndio sisi ni punda, lakini punda ambaye iliingiza Yesu kule Jerusalemu. So mchukue hiyo message very seriously. Tungependa muombee Musalia Mudavadi na viongozi wa One Kenya Alliance. Na mnajua mimi ningependa kuambia ukweli na father na pastor mpaka mkubaliana na mimi hii kwamba Kenya yetu imekuwa ikigawanyika katikati. Tuko na viongozi ndio. Ukiona for example kiongozi kama Raila Amolo Odinga, yeye ni kiongozi ambaye anapendwa ndio, lakini akichaguliwa unaona nusu ya Kenya inakasirika. Mheshimiwa Ruto akichaguliwa nusu ya Kenya pia inakasirika. So sisi tumesema wale viongozi ama yule kiongozi ambaye anaweza eka Kenya nzima pamoja ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, sababu yeye akichaguliwa hakuna mtu atakasirika na yeye, yeye hajakosea mtu yeyote. So tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, mimi kama seneta wa kaunti ya Kakamega na jemedari wa Musalia nimekuja hapa Mombasa leo kuleta injili ya Musalia. Mumeipokea? Na Musalia amenituma akaniambia kwamba chama chetu cha ANC kinaenda kuanza nationwide recruitment, lakini mnajua kuna corona, hatuwezi tembea kila mahali tukifanya mikutano za kisiasa. Chama chetu kimekuwa cha kwanza kufungua website ambayo tunaweza register watu hata kwa mtandao, sio lazima tukufikie. Ukienda kwa mtandao utapata www.anc.or.ke.